Katavi. Leo tarehe 8 mwezi wa 7 2024, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekutana na wadau wa uchaguzi katika mkutano uliofanyika ukumbi wa mikutano ofisi ya mkuu wa mkoa Katavi. Mada mbili kuu ziliwasilishwa, moja ikiwa ni uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na mada ya pili ikiwa ni mfumo wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na vifaa vinavyotumika.
Tume inatarajia kupata ushirikiano wenu mkubwa zaidi kutoka kwenu, kwa kuwafikishia wananchi wa mkoa wa Katavi taarifa sahihi na kwa wakati zinazohusu zoezi lililopo mbele yetu la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na kuwahamasisha wananchi wenye sifa ya kujiandikisha kuwa wapiga kura wajitokeze kwa wingi kwa tarehe ambazo tume imezipanga kwa kila kituo. Ndugu wadau, nawapongeza sana nyinyi wadau wa uchaguzi na wananchi wa mkoa wa Katavi kwa kupata fursa ya mkoa wenu kuwa miongoni mwa mikoa ya mwanzo kufanya zoezi hili la uboreshaji wa daftari. Kama mnavyofahamu, kufanikiwa kwa zoezi lolote lile kunatokana na ushiriki wa watu. Hivyo ni matarajio ya tume kuwa mtakuwa mabalozi wazuri wa kusambaza taarifa na kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi, kujiandikisha na kuboresha taarifa zao ili zoezi hili lifanyike kwa ufanisi na kwa mafanikio makubwa. Ndugu wadau, kama mnavyokumbuka, kati ya tarehe 24 hadi tarehe 30 Novemba mwaka jana, tume ilifanya uboreshaji wa majaribio katika kata ya Ikoma iliyopo halmashauri ya wilaya ya Rorya mkoa wa Mara na kata ya Ng'ambo iliyopo halmashauri ya manispaa ya Tabora mkoani Tabora. Lengo la majaribio hayo ilikuwa ni kupima uwezo wa vifaa na mifumo ya uandikishaji itakayotumika wakati huu wa uboreshaji wa daftari. Ndugu wadau, uboreshaji huu kama ilivyokuwa uboreshaji wa mwaka 2015 na ule wa mwaka 2020 utahusisha matumizi ya teknolojia ya Biometric Voters Registration, yani BVR. Ya baadhi ya wapiga kura waliokuwa wakiboresha taarifa zao kusahau majina yao waliojiandikisha hapo awali walipokwenda vituoni kurekebisha taarifa zao, na hivyo iliwachukua muda mrefu kituoni kutokana na ugumu wa kupata taarifa zao kwa haraka. Na baada ya sasa ya mafanikio hayo katika uboreshaji wa majaribio, tume, kama nilivyosema hapo awali, tume inaendelea kutumia teknolojia ya Biometric Voters Registration, yani BVR. Mfumo wa teknolojia hii ya BVR hutumika katika kumtambua mtu na kumtofautisha na wengine. Uandikishaji huu wa wapiga kura utahusisha uchukuaji wa alama za vidole vya mikono, picha na saini na kuhifadhiwa kwenye kazindata ya wapiga kura. Hata hivyo, tofauti na mwaka 2015 na mwaka 2020, uboreshaji wa daftari wa mwaka 2024 na 2025 utatumia teknolojia ya BVR kits zilizoboreshwa na kuwekewa programu endeshi ya kisasa zaidi. Vile vile, BVR kits zitakazotumika zimepunguzwa uzito, ambapo zitakuwa rahisi kubebeka na kufanya zoezi la uboreshaji wa daftari kuwa rahisi, haswa kwenye maeneo ya vijijini ambapo watendaji hulazimika kubeba vifaa kwa umbali mrefu. Ndugu wadau, tume katika kuhakikisha kwamba inaenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia, ikiwa ni pamoja na kurahisisha zoezi hili la uboreshaji wa daftari, imeboresha mfumo wa uandikishaji ambao kwa mara ya kwanza utamwezesha mpiga kura aliyopo kwenye daftari kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zake na au kuhama kituo kwa kutumia simu au kompyuta na baadaye kutembelea kituo anachokusudia kujiandikisha ili apatiwe kadi yake ya mpiga kura.